Mtazamaji wa Wasafi Media, hapa nipo katika pori la akiba la Wami-Mbiki. Nimefika huku kuhakikisha kuwa ninajionea ni vitu gani haswa vinavyofanyika katika pori la akiba la Wami-Mbiki kwa kutumia kamera yangu na maiki yangu kuujulisha umma ni nini haswa ambacho kinafanyika katika pori hili la akiba la Wami-Mbiki. Na ukweli ni kwamba nimefika hapa na kushuhudia utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika pori hili la akiba la Wami-Mbiki, ikiwemo ujenzi wa barabara, ujenzi wa madaraja, ujenzi wa nyumba za watalii, ujenzi wa ofisi za wahifadhi, ujenzi wa campsite, ujenzi wa geti la kuingilia. Na ikumbukwe kuwa miradi yote hii ambayo ina thamani ya bilioni 2.3 inatekelezwa kwa fedha za Uviko 19. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na wahifadhi wa pori hili la Wami-Mbiki wakieleza kiundani ni kitu gani haswa ambacho kinafanyika katika pori hili la Wami-Mbiki.
Kwa jina naitwa Emmanuel Lalashe, ni kamanda wa pori la akiba Wami-Mbiki. Pori hili lilikuwa awali lilikuwa jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori ambayo ilikuwa inasimamiwa na wananchi wa vijiji wanavyozunguka pori hili. Lakini baadaye pori ilishindwa jumuiya ilishindwa kujiendesha kwa sababu ya uhaba wa pesa na shughuli nyingi za uhifadhi zilikuwa zimekufa. Kwa hiyo mwaka 2021 serikali iliamua kupandisha hadhi kwa pori la akiba ili kunusuru rasilimali zilizoko kwenye hili pori. Na kwa kupata hizi fedha za Uviko, sisi imetusaidia kuweka miundombinu wezeshi ya kitalii kwa maana ya barabara, geti la kupokelea wageni pamoja na mabanda pamoja na gari la kuhudumia wageni. Kazi zote hizi zinafanyika ndani ya miezi 6. Na maana hii imetuongezea kasi kubwa sana kwa ajili ya kutekeleza hizi kazi. Kinyume na hapo, ina maana ingechukua muda mrefu na kwa awamu kuja kufanya yote haya ambayo tumeyafanya. Miradi hii imeanza Januari na inatakiwa kukamilika mwezi wa sita huu, mwezi wa sita mwaka huu. Kwa barabara imeshafikia asilimia 67. Na vyote kwa pamoja hivi vimegharimu shilingi bilioni 2.3.
Naitwa Beatus Maganja, afisa habari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. TAWA tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha ambazo zimekwenda kuleta mapinduzi ya utalii katika maeneo tunayoyasimamia. TAWA hatukuwa na maeneo ambayo yanaweza kufikika kirahisi, vivutio vyetu vilikuwa haviwezi kufikika kirahisi. Mapori yetu mengi yalikuwa hayajafunguka, lakini kwa fedha hizi tumeshuhudia mabadiliko makubwa kama mlivyoona, maeneo mengi sasa yamefunguka, barabara nyingi sasa zinaweza kufunguka kuweza kuvifikia vivutio vyote. Tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais na tunamshukuru kwa kile ambacho amekifanya kwa ajili ya taasisi yetu. Nasi tutapambana kuhakikisha kwamba tunajitangaza na kuwaleta watalii katika maeneo yetu ili kuongeza pato la taifa.
Kwa jina naitwa Joyce Ndunguru, ni afisa uhusiano kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Rai yangu kubwa ni kwa wananchi wanaoishi katika mikoa ya Pwani, Morogoro na Dar es Salaam kuja kwa wingi kujionea vivutio vilivyopo Wami-Mbiki. Wami-Mbiki iko karibu sana na mikoa hii. Kwa hiyo ni wakati wenu sasa kuja kwa wingi kujionea nini ambacho TAWA tumewaandalia katika pori la akiba la Wami-Mbiki. Karibuni sana Wami-Mbiki.
Hakika TAWA wameamua kutekeleza kwa vitendo agizo la Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha vivutio vyote vya utalii vinafunguka. Na kama unavyoweza kuona, hii ni baadhi tu ya miradi ya kimaendeleo ambayo inafanyika ili kuboresha huduma za kiutalii zinazopatikana katika pori hili la Wami-Mbiki ambalo lipo chini ya